Usirithi adui. Mtu asikwambie yule mtu ni mbaya, muulize ubaya wake ni nini. Ah, wewe umfahamu tu, sawa, ubaya wake ni nini? Mi hajanitendea ubaya. Ni vizuri hapa duniani kuepuka bifu na watu. Ni vizuri hapa duniani kuepuka chuki na watu. Ni vizuri hapa duniani kuepuka kila mtu kugombana gombana naye. Ni vizuri kwepa shari unazoweza kuzikwepa, zikwepa, kwa sababu laiti kila shari tungekuwa tunaiingia, labda tungekuwa tupo duniani. Kama kila shari tungekuwa tunaiingia, tungekuwa tupo duniani, wengine tunajijua sisi, lakini unaiona kabisa hii ni shari, unaikwepa. Lengo kile Mungu alichoweka ndani yako ifanyaje? Kitimie. 2026. Kwepa ugomvi, kwepa ugomvi. Watu wameoza baba, watu wanakunywa dawa, wamenenepa. Ukimwi wa zamani ni tofauti na ukimwi wa leo. Zamani ukimwi kijiji kizima kinajua, kwa sababu ilikuwa inakausha. Siku hizi ukimwi wa siku hizi haukaushi, unanepesha, mtu anang'aa, namwomba mpaka hela na kitambi, ngozi haiharibiki, iko soft. Ndani mtu kaoza, ana figo yake imeoza, maini yameshaharibika, unapiga ngumi baba, analala huyo. Kesi ya mauaji. Kwepa ugomvi, kwepa ugomvi, utapata kesi, kimbia.